Hauwezi ukawa bora kama wewe sio mvumilivu. Ni kwa sababu katika eneo la uvumilivu ndipo ambapo kitu kinatengenezeka. Ni katika eneo la uvumilivu ndipo ambapo kuna kitu kinatengenezeka. Na ndio maana kuna tunda, katika tunda la Roho kuna kitu kinaitwa nini? Uvumilivu. Ni kwa sababu hata Mungu anajua kuna kipindi, kuna hali ambayo hautapendezwa nayo, akati anakupa maelekezo nini unatakiwa kufanya, na wakati unaendelea kufanya ni kukifanya. Kipindi hicho ambacho unachukua hatua, unatakiwa kuwa nini? Mvumilivu. Ukikosa roho ya uvumilivu, utakuwa tayari kufanya chochote au lolote, ili mradi ukae katika nafasi ya amani. Lakini anasema hivi, kumbuka ya kwamba amani nitoayo mimi ulimwengu hauwezi kutoa. Furaha ninayoitoa mimi ulimwengu hauwezi kukupa. Uimara ninaokupa mimi ulimwengu hauwezi kukupa, sababu ulimwengu unapotoa mambo yake unaweza usikupe na kanuni za kubakia hapo. Kwa sababu gani? Haujawahi kuumba hivyo vitu, ila Mungu aliyeviumba hivyo vitu vyote, yeye anatoaga na utaratibu wake. Sasa katika kufuata utaratibu ndipo roho ya uvumilivu inapohitajika. Ni kwa sababu gani? Katika utaratibu anaokupa unatakiwa uushikilie, ukue katika huo, uambatane na huo kwa gharama yoyote, ili kusudi kile ambacho unakitaka kikija hakiwezi kuyumbishwa hapo kwa gharama yoyote. Anasema heri mvumilivu katika rohoni. Ni kwa sababu gani? Anaongelea uhalisia, ni kwa sababu mambo yoyote tunayoyatamani yanaanzia rohoni, yanapikwa kwenye misingi ya rohoni. Ni kwa sababu ndipo chimbuko la kila kitu kinapotokea, na chochote kilichopo rohoni hakionekani mwilini. Halo? Ni kwa sababu kinaanzia kutengenezwa rohoni ili kidhihirike wapi? Sasa kipindi kinatengenezwa ndipo uvumilivu unapohitajika. Ni kwa sababu gani kinatengenezwa huko? Sasa usipokuwa na hekima, usipokuwa mtulivu, ni rahisi ukaharibu hata kile kinachotengenezwa. Ni kwa sababu wakati watu watakapoonyesha umekosa roho ya uvumilivu, maanake chochote ulichoanza kukitengeneza kwa muda wote umeamua kukiulia njiani.